Na Yanga mnaendelea mlipoishia.
Ndio.
Kwa namna ambavyo sasa mnacheza leo, Aucho hayupo, lakini pila ni lile lile. Nyinyi kama mashabiki mnazungumziaje?
Kwanza tunasikitika kuona muda unakuwa mdogo kwa sababu tulikuwa tukilalamika juu ya nini kumaliza mpira mapema, kwa sababu unapomaliza mpira mapema unatusababishia sisi kwenda kukaa baa, yani tunafundishwa kwenda kulewa, tunafundishwa kwenda kufanya matendo maovu, wakati wengine tulishaamua kuokoka. Sasa hapa tukimaliza mpira mapema maana yake tunaenda kulewa sisi. Lazima tukakae baa. Sasa tunakaaje baa?
Kwa hiyo dakika 90 hazitoshi.
Watu ongezee. Tulikuwa tunategemea leo, mimi nilichokuwa nakifikiria ni kwamba Yanga baada ya mechi ile tulipocheza, tulivyomaliza pale, wangetuletea ile mechi ya Namungo tena ambayo inatakiwa kuchezwa tarehe 20. Tukacheza hapo. Baada ya kucheza hiyo mechi ya tarehe 20 na Namungo kule Lindi, tungekuja tukaicheza hapa hapa leo baada ya mechi na Ruvu Shooting, alafu tupate, nafikiri baada ya hapo ndo tungekuwa tumepata level city. Lakini mpaka sasa hivi tunaondoka gari liko empty bwana, halina abiria.
Lakini wanasema kwamba mashabiki wa Yanga mnataka burudani kila siku. Hii kusimama kwa ligi, furaha yenu inaelekea wapi sasa?
Kusimama kwa ligi, sisi furaha yetu of course tunasononeka kama hivyo. Kitendo cha kuambiwa kwamba timu hazichezi tena na zinatakiwa kwenda huko kwenye mambo mengine, hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa pia na vinatutatiza sisi na tunasononeka kwa kiwango kikubwa sana. Yeah. Kwa hiyo sisi tunataka burudani, na kitendo cha timu ya taifa kuitwa wachezaji waende kwenye timu ya taifa ni sehemu ya kutusononesha na kutufanya tukanyongea, ni makosa kisheria. Yeah.
Okay, leo bana tumeshuhudia moja ya bao bora kabisa kutoka kwa Fei Toto. Kwako wewe unamzungumziaje Fei Toto mara kufunga?
Faisal Salum, lile goli sio goli bora kwake peke yake. Ni goli ambalo tangu ameanza kucheza mpira ni goli la 89,522. Ndio goli ambalo ni goli la 89,000 kitu kama hicho. Ndio amefanya hivyo. Kwa hiyo ni magoli yake mengi huwa anafanya mara kwa mara, mara kwa mara, huwa inajirudia sasa mpaka tumeanza kuzoea. Yeah.
Okay, sasa tuzungumzie sasa golikipa. Leo wanasema katobolewa. Bao la kwanza leo kwa Mkapa. Wanasema ndio bora wake unaishaisha. Nyinyi kama wana Yanga, hili swala mnaliongeleaje?
Amefungwa kwa sababu kipa anakaa muda mwingi achezi mpira, kwa hiyo kama anajisahau hivi. Ilifikia hatua tukawa tunaomba wale watu wa Red Cross wale waliokuwa wamekaa pembeni hapo, tulikuwa tunawabembeleza wachukue kiti wampelekee akakae pembeni ya goli pale, kwa sababu kuna muda alikuwa amejisahau kabisa, hadi anakuja kustuka namna hii, niko uwanjani, ndo anakuja kufungwa goli. Kwa hiyo tunapenda wapinzani wao wanajaribu kuja mara kwa mara ili awe mchezoni. Asipokuwa mchezoni anaweza akafungwa hata goli 60.
Okay, una neno gani la kuambia wapinzani kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Mpinzani wetu nani? Nani?
Simba anasema yeye ndio mpinzani wenu.
Simba hawezi kuwa mpinzani. Wewe angalia kutoka Yanga anayefuata chini nani? Nani anafuata?
Anafuatia polisi.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi. Sisi na jeshi la polisi damdam. Hey, sisi tunalinda raia na mali zake bwana.
Sasa wao wanang'ang'ania, wanasema nyinyi hamtoboi ndio mnavyoanzaga.
Sawa, wao watoboe kesho kama wanaweza.
Ndio wanasema kesho wanaanza ligi.
Kesho ndo wanaanza. Sisi wakati wao wanaanza sisi, alafu wakumbuke tuna mechi nao ujue. Yaani wasijisahaulishe.
Mapema tu tarehe 10.
Tuna mechi nao na muda utafika na tutacheza, na kadiri tunavyocheza kila baada ya mechi sisi tunazidi kukua zaidi, tunafunguka zaidi. Kwa hiyo hivyo tunavyozidi kufunguka, kwanza tuna mpango kipa apunguziwe kazi za kufanya. Kama TFF atakubali basi uwanjani tuwepo tunacheza bila ya kipa. Basi.
Wala shukrani sana.
Asante sana.